Kitu ambacho kinampa mtu hafanikiwi, kitu cha kwanza ni imani. Imani ni vitu ambavyo havionekani lakini ndio vinafanikisha mtu. Imani yani kwamba naamini leo nikiingia katika somo la Biblia nitafanikiwa. Nitafanyaje? Nitafanikiwa. Sasa watu wengi hawajui imani ndio utajiri. Yaani kitu cha kwanza kwenye maisha yako imani. Ukishakuwa na imani, hakuna ugonjwa utakayesimama ndani yako au maskini yoyote. Sasa mtu kuamini kitu ambacho hakionekani ni shida. Yaani yeye anataka amini, hata ukimwambia Mungu ni gogo, aenda akaangalie, anataka aone. Bwana asifiwe sana. Na anaamini kabisa ili gogo nikilisemesha litanipa mafanikio. Ndio pale tunapojichelewesha. Mimi katika miaka yote, mimi nimetumikia Mungu miaka 20. Katika miaka yote namtumikia Mungu, sijawahi kushusha imani yangu, napandisha tu. Yaani ndio maana hata mtu mgonjwa akija anamwambia, hii shida hii bwana ni chapu tu, inaisha. Ndio maana watu wanaponywa kwa sababu ya imani. Sasa shida yetu hatuamini kitu ambacho hakionekani. Na ukiamini ndio Mungu anataka sasa akutumie wewe mwenye imani. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, Jumapili iliyopita nilikuwa nafanya deliverance sana. Nimeombea kama watu sijui 100 na kama watu 50 hivi, pap, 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 wamepona. Lakini kuna mtu ameniandikia message kwamba unajua mheshimiwa, mimi nakupenda sana, lakini shida hii nguvu wewe unayo umetoa wapi? Yaani shida yake yani ananipenda sana lakini nguvu haelewi imetoka wapi. Sasa nilikuwa nafundisha neno la Mungu kwamba neno la Mungu ndiyo Mungu mwenyewe. Neno. Ukilieka neno ndani yako ndio unatokea sasa kuwa na nguvu ya Mungu. Yaani ukifanya tu hivi kule mtu anapona, ukifanya ukitamka Mungu anafanya kwa wakati ule kwa sababu ya imani. Kwa sababu ya nini? Ya imani. Na ndio maana nimesema Ijumaa natakiwa niingie na nyie muingie mtulie kufundishwa. Sababu Jumapili kuna ubize mkubwa tofauti na leo. Bwana asifiwe sana. Lakini tukiangalia kwenye, nisome kidogo. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Karibu. Ndiyo. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Naye maana yake naye neno ni Mungu. Pasipo neno hakuna kitu chochote kitakachofanyika kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako. Yaani hata kama hujui kusoma, ukanisikiliza tu vizuri ukasema hili neno baba alifundisha, hebu ngoja niende nalo. Hata mchawi anashindwa kutuloga kwa sababu tunaye neno. Mchawi akija anakutana na moto. Ile moto atakayekutana naye ni kwamba ile moto ndio Mungu mwenyewe amekuwekea moto kwa sababu umeliamini neno lake. Wana wa Mungu, mtapoteza muda kama mtaamini neno la Mungu. Wewe achana na miujiza ambayo nawaonyesha tu kwamba Mungu anafanya hivi, Mungu anaponya hivi, Mungu anaokoa hivi. Na ndio maana watu wengine wanachelewa kufanikiwa kwa sababu anakuja kwa nabii kama mganga. Haji kwamba amekuja kwa mtu wa Mungu, anakuja kama ameenda kwa mganga. Kwa sababu ukishafunguliwa Alhamisi, inatakiwa Ijumaa uje ufundishe neno, inatakiwa Jumapili uje usikilize neno la Mungu. Sasa Kuna mtu, kwa mfano, unaweza kuniangalia hivi ukaanguka. Sasa ukasema, si jamani mchawi kweli. Lakini mimi nimevaa ile nguvu ya Kristo. Sasa nguvu ya Kristo haishindani na uchawi yoyote. Haiwezi.
Amina.
Haiwezi kabisa.
Ongeza makofi na vigelegele. Yes, hallelujah.
Kwa mfano leo nikikufundisha imani ukawa na nguvu ambayo nikakuwekea upako ukaenda kuwa na nguvu kubwa, hakuna mchawi anayekuweza. Hakuna baraka yako itakayefungwa mali yoyote. Milango yako inakuwa wazi siku zote. Sasa mimi ninachofundisha neno, shika neno alafu uwe na imani. Uwe na nini?
Imani.
Imani. Hebu mpigie Yesu makofi. Hebu turudie ile somo pale. Yohana 1,
Yohana 1 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno,
Hapo mwanzo kabisa kulikuwako na neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu,
Naye neno alikuwapo kwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa ngapi? Wa pili?
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Mwanzo ile neno lilikuwako kwa Mungu.
Mstari wa tatu.
Hapa hapo. Kwamba hakuna kitu chochote utakachokifanya kwenye hii dunia kama huna hilo neno. Utakuwa unafanya biashara zako, utapata leo hela, kesho hauna. Utapata leo hela, kesho hauna. Lakini ukishtuka ukamtumikia Mungu, ukimtumikia Mungu, lile neno ukalisikiliza likajaa ndani yako. Yaani hata ukishika ndizi hivi, kama unauza mandizi, ukishika tu hivi, mtu mwenye mapepo akishika hivi anaanguka. Anaanguka. Mchawi akija akikuangalia, au mtu mwenye mapepo aliologwa, mwenye roho ya mauti akikuangalia analia na kudondoka, kwa sababu lile ameliona lile neno. Sasa linafanya operation ndani ya mtu.
Amina.
Ile neno inafanya operation ndani ya mtu. Ile neno inaondoa uchawi. Ile neno inaondoa maskini. Ile neno inaondoa roho ya uchungu. Ile
Amen.
Amina.
neno inaondoa kila aina madhabahu.
Amen.
Shangwe na vigelegele zaidi.
Kwa mfano ukiwa na mapepo tumboni, ukiniangalia tu hivi, utaanza kulia mwenyewe. Sasa waliokuwa pembeni hapo, huyu mtu analia nini? Anafunguliwa. Kwa sababu ya neno. Hebu sema neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Mungu ana nguvu jamani.
Amina.
Mtu mwingine anakuambia nilivyoingia tu kwenye ile kanisa kichwa ikaanza kuuma, mapepo yanakutoka. Yaani deliverance unafanyiwa na dokta, dokta wa ufalme wa serikali ya Mungu. Kwa sababu Mungu mwenyewe ni dokta,
Amina.
Yes.
anajua una nini, anajua
Hey.
Amen.
una shida kiasi gani.
Amen.
Hebu piga makofi zaidi.
Hallelujah.
Ongeza shangwe zaidi kwa Mungu wa baba yetu nabii.
Nani anaenda kulishika neno?
Amen.
Nani? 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 Nani ataenda kulishika neno?
Piga makofi ya upako.
Sema kila aina ya mchawi
Kila aina ya mchawi
Kila aina ya mchawi
aliyokuja mbele yangu
alokuja mbele yangu
alokuja mbele yangu
ataanguka na kulia.
ataanguka na kulia,
ataanguka na kulia,
Ataanguka na kulia.
ataanguka
Kwa
ataanguka na kulia,
na kulia, sababu
sababu mimi ni moto.
sababu mimi ni moto.
mimi ni moto,
Sema moto.
Moto.
Sema moto.
moto, moto,
Sema moto. Haya, itisha moto. Sema mimi moto.
mimi moto,
Mimi moto.
Kwa sauti sema mimi moto.
mimi moto, mimi moto.
Sema mimi moto. Sema moto.
Yes.
Kwa nini unakuwa moto? Sadaka yako unatoa. Hebu ukija leo kutoa sadaka hapa, sema mimi natoa sadaka yangu, nataka kuwa moto.
Yes.
Nataka kuwa
Moto.
Msaidieni huyu. Moto imemfikia. Saidie huyo. Sema moto!
Moto!
Sauti yako haijasikika. Sema moto!
Moto!
Na kila mtu mwenye kitu cha siri kwenye mwili wake lazima maombi yafichue. Yanafichua. Hebu sema maombi ya kufichua.
Ya kufichua.
Yaani inawezekana jana ukawa hujaponywa ujuzi, lakini saa yote unafichuliwa tu, shetani anafichuliwa. Huyu anataka kutapika huyu. Ana sumu tumboni. Sasa baada hajaombewa tukae. Kwani nabii amemwombea? Nabii alikuwa anafundisha, si ndio hiyo? Sasa nataka hii karama isiwe juu yangu tu, na iwe juu ya watoto wangu ambao ndio nyie. Na atakayekuwa tayari ndiye atakayepokea.
Hallelujah.
Narudia tena, mtumishi ambaye moyo wake niko safi ndiye atakayepokea.
Amen.
Ninatangaza, pokea nguvu katika jina la Yesu.
Pokea.
Pokea, pokea.
Pokea.
Amen.
Sema moto.
Moto.
Sema napokea moto. Ya, sema napokea moto.
Pokea moto.
Haya, njoo pokea moto kwenye miguu ya nabii.
Amen.
Sema napokea moto. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Nenda na moto.
Amen. Shangilia.
Yes.
Neno moja.
Kazi kubwa.
Kazi kubwa.
Sasa imani, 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 imani. Usiwe na imani ya kwa waganga, watakumaliza. Na siku kifa mganga na mbingu akikuweka, ukienda kule mbinguni unaambiwa wewe nenda kule motoni kwa sababu ulikuwa unatumikia waganga. Nenda huko motoni. Sisi watoto watakatifu natuona tuna nani?
Tunacheza mbele za Bwana.
Amen.
Vigelegele.
Tunafanyaje?
Tunacheza.
Si nilikufundisha lakini sijakufundisha.
Amenifundisha.
Kwanza nilivyokufundisha ukanigeuka ukasema hili lichawi hili halifai. Lakini nakufundisha njia, njia ni hii. Ni hii njia. Mstari wa 3 naomba. 3 mstari tusikilize.
Yohana 1 mstari wa 3.
Ndiyo.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Yote zilifanyika
Kwa huyo. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Wala pasipo yeye Mungu mwenyewe hakuna kitu chochote kitafanyika kwenye maisha yako. Hakuna kitu kitafanyika kwenye biashara yako. Hakuna kitu kitafanyika kwa watoto wako. Hakuna maendeleo ya aina yoyote. Hamna. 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 Mganga atakudanganya tu. Atamaliza hela. Hata kuambia vua nguo pale, kaa mferejini siku 3, kalale mferejini. Utafanya vituko, utachanganyikiwa kama yeye. Anakuja unamwambia jamani baba, leo ile dawa haijafanya kazi. Akwambia wewe si nilikuambia usilale karibu na bwana wako jana wewe. Ukikumbuka kweli nilienda karibu na bwana wangu. Oh, umevunja masharti wewe. Hivi kweli maisha gani ya masharti haya? Tukae maisha ya uhuru. Tukae maisha ambayo hakuna uchawi itakayetuweza. Sio kwamba utalogo, lakini hawatakuweza. Hawatafanyaje? Hawatakuweza. Mateso ulionayo ni kwa sababu haumkubali neno la Mungu na uishi kwenye neno la nini? La Mungu. Huyu hapa na hema hapa. Jamani, nimemwekea mkono. Ni neno tu la Mungu linatosha. Bado deliverance. Angekutana na anapigwa sasa hiyo, anapigwa na rushwa kule. Bado. Lakini nataka niwafundishe neno la Mungu likae ndani yenu. Ndiyo maisha yenu yatabadilika. Kwa mfano, unafanya biashara ya shilingi 10,000 tu mtaji. Hiyo 10,000 ni hela nyingi sana. Unaweza ukafanya biashara mtaji ni 10,000, ukawa unapata faida 5,000 kila siku. Hivi kwa mwezi 5,000 kila siku ni shilingi ngapi kwa mwezi? Si laki na nusu nayo. Hujapata mafanikio. Lakini ukiwa kwenye neno la Mungu unapata 100 kwa 100.
100 kwa 100. Kwa hiyo ukileta biashara 30,000 unapata 30,000. Kwa sababu lile neno la Mungu liko wapi? Ndani. Lakini kitu tena ambacho kinawasumbua watu leo, kuwa na baba huyu na kesho baba huyu, kesho kutwa baba huyu, ile naye inakuyumbisha, utakuwa kichaa kidogo. Sababu leo unakula matembele, kesho viazi, yani siku moja tu umechanganya vyakula mara tatu, vyakula vitatu, si utavimbiwa wewe. Kaa na baba mmoja ili akufundishe neno la Mungu la kwenda mbinguni, lakini hapa duniani ufurahie maisha ya wokovu.
Amina.
Wangapi wanataka kufurahia maisha ya wokovu?
Amen.
Amen.
Piga makofi, haitoshi.
Makofi zaidi na zaidi na zaidi.
Sawa. Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Ndio.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Nasikia? Ndani ya ile neno ndio kuna uzima. Hebu fanya hivi, ndani. Ndani ya neno ndio kuna uzima. Ni kama leo napokufundisha neno la Mungu. Nikikufundisha neno la Mungu na kufundisha kupata uzima, kupata uzima, kupata maarifa, kupata maisha. Maisha yanabadilika. Oh, ulikuwa unapaka bela, bado unapauka. Lakini ukishaombewa, hata kama hujapaka mafuta, unang'aa. Ukweli sio ukweli?
Kweli kabisa.
Unang'aa. Hata mtu akisema huyu mama hajajipaka mafuta, hawezi kubali. Sababu lile neno ni uzima ndani yako. Kwa hiyo lile neno linakupa afya, body inakuwa safi, sura inakuwa safi.
Amina. Yes.
Safi.
Unasuka vizuri, unaonekana, gauni
Ndio.
Safi.
unaonekana, hata
Ndio.
Amina.
mwendo unafanyaje, unabadilika.
Unabadilika. Yes.
Mwendo unafanyaje?
Unabadilika.
Kama ulikuwa unaendaga hivi, sasa unakuwa unaenda vizuri. Mungu anakutengeneza.
Amina.
Naona mnafurahi. Mpigie Yesu makofi. Kwa sababu kwa mfano unaweza ukawa ni mtu mnene lakini una matatizo kibao. Yaani una shida. Ile unene kwanza mpaka unasema sitaki hata unene. Watu wakiniona mimi mnene watasema na hela. Nenda kwenye neno la Mungu, kutabadilika maisha yako. Kama ulikuwa ni mtu mbaya utakuwa mtu mzuri. Ulikuwa mzinzi utakuwa mtu mzuri. Ulikuwa mtu wa mchawi utaocha uchawi.
Amina. Amina.
Wangapi wanaenda mbele sasa?
Amina.
Amen.
Ndani ya ile neno, ndani ya ile neno kuna nini?
Ongeza makofi. Na uzima.
Uzima.
Uzima. Naomba urudie ile neno mstari.
Yohana 1 mstari wa 4.
Ndio.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwako.
Ehe.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ehe. Ehe, ndio.
Mstari wa 5.
Ndio.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Ehe. Haiwezi. Wala mchawi haiwezi ile nuru. Wala shida haiwezi ile nuru. Wala matatizo, njaa, pepo la chuma ulete haiwezi kukutizama kwa sababu wewe ni nuru.
Amina.
Sasa hivi tukiangalia na hivi mnaweza mkaanguka wote. Yaani tukiangalia na tunaanguka wote. Sababu hamwezi kuniangalia mimi. Kuna saa hamwezi kuniangalia. Kwa sababu ile nuru ya Mungu ikishakaa ndani ya mtu ndio inatoka sasa miale ya moto.
Amina.
Inabadilika, inatoka moto, inatoka uzima, inatoka amani, inatoka furaha. Kama saa ile mlivyokuwa mnaimba kwa furaha, ni ile nuru ya Mungu.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi.
Amen.
Sasa kwa mfano huyu mimi sijamuona hata. Lakini nadhani alivyoniangalia tu hivi akaona ile pepo ilikuwa ndani yake lazima umekwisha leo. Bora uanze kujisalimisha, ulale chini. Sasa akaanza Sasa wenzako wanamwangalia, mama fulani amekuaje? Amekutana na ile nuru kwa sababu ile nuru, ile giza haiwezi nuru. Giza haiwezi nini?
Nuru.
Na ndio maana mtumishi wa Mungu hauruhusi kutenda dhambi.
Kwa sababu ukitenda dhambi hutaweza kuhudumia watu. Tunataka uwe msafi ili uweze kusaidia wengine. Mtumishi hafai kuwa mbea, hafai kuwa mnafiki, hafai kuwa na roho ya kwa nini. Anatakiwa awe Mwisraeli kweli kweli, hakuna hila ndani yake.
Amina.
Yes, ongeza makofi.
Lakini kitu kinachokusababisha usiwe mtumishi mzuri